Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na muweza wa kila kitu. Alafu mimi naitwa Asha Baraka Iron Lady. Uchaguzi wa Simba unaelekea pazuri, lakini uchaguzi wa Simba kuna watu wanataka kuingiza dosari hasa kupitia mimi. Leo nimeomba niongee na waandishi wa habari na nimeomba niongee na wanawake wenzangu. Kama mnavyoona wamekuja wengi kunisapoti, lakini wako watu wanataka kunikatisha tamaa au kunitoa kwenye reli, lakini mimi hawataweza. Hawataweza kwa sababu mimi nafanya kazi ile ya Simba kama mjumbe wa bodi ya wakurugenzi kwa maelekezo ambayo nitapewa na viongozi wao. Lakini kuna vitu vimezuka na vimezushwa na watu wachache, nyinyi waandishi wa habari mnawajua, wanakuaga uwanjani pale. Baadhi sisi kama Simba tunawaita special team, ni wanaume wanashirikiana na baadhi ya wanawake wenzangu ambao wao huoga wanasafiri na timu kila anapokwenda, biashara wanayofanya haieleweki. Kwa hiyo wale waliomba na wao wawe kwenye special team, wawe special team, wawe wanalipwa. Kwa hiyo wale wamejiunga kikundi na baadhi ya wengine na kumkumbatia mwenzangu na kusema kwamba mimi bodi hainitaki. Lakini siamini bodi ya Simba lazima itanitaka, kwa sababu Simba mpira ni maendeleo. Mimi nilivyoingia kwenye bodi nimekabidhiwa Simba Queen na sio vingine. Na alionikabidhi ni mwekezaji wetu Mo Dewji ambaye ndio alikuwa mwenyekiti wa bodi kipindi hicho. Na baadaye akaja Salim Try Again na yeye akaendeleza hivyo hivyo. Lakini kwa kuwa mpira wa kike wa wanawake nikisema unakuwa na nimefanya vizuri, nimekuta Simba Queen haina kombe lolote. Mimi niweza kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo. Nimeweza kucheza kombe la CECAFA pale Nairobi kwa mara ya kwanza, kwa sababu ni wageni wale mashindano, hatukufanya vizuri. Na mashindano yale yalikuja kwenye jina la rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini hayo mashindano mwaka unaofuatia yalifanyika Tanzania mwaka jana katika viwanja vya Azam Complex, yalikuja vile vile kwa jina la Mama Samia Suluhu Hassan kama unavyoona Kagame Cup. Lakini mimi nilikuwa nikiangalia lile jina la rais wangu, kwanza nilikuwa na shake. Sitaki kufanya vibaya kwa sababu ni rais anawekeza pale, na anapowekeza huenda ni kodi za Watanzania au ni yeye mwenyewe kajitoa kwenye bonus yake mwenyewe au kwenye mishahara yake mwenyewe kutaka mpira wa wanawake ukue hapa Tanzania. Na nikasema nitapambana, nitahakikisha kwamba tunachukua kombe linabaki hapa hapa. Na nimepambana kadri ninavyoweza, sikuweza kulala usiku na mchana. Hatimaye Mwenyezi Mungu alibariki maombi yangu, tukaweza kushinda, tukachukua lile kombe la CECAFA na hatimaye kwenda kucheza Women Champion League ambayo imefanyika Morocco. Sasa baada ya kucheza Morocco, wako wale ambao special team wanaona hawawezi kwenda, labda mimi nimewabania. Mimi sikuweza kumbania yote yote, sikuweza kumbania mtu yeyote, lakini wao wanachukua effort kuwatisha kwanza watu naoongozana nao kuniombea kura, wanawatisha na wanawatisha vibaya sana, na wananitisha mimi mwenyewe kwa kizingishio cha bodi ya Simba hainitaki. Sidhani kama kuna bodi ya Simba itanikataa mtu ambaye fanya maendeleo. Nimeleta vikombe, nimeweza kushinda CECAFA, Simba Queen imeweza kupata pesa kwa mara ya kwanza dola 200,000, ambao ukizungumzia dola 200,000 unazungumzia karibuni milioni 500 ya Kitanzania. Na mpira wa kike kama mnavyoona sisi wote, mpira wa kike bado ni mpira ambao unatakiwa uwe na ushawishi, uwe na nguvu kuifanya bodi ikikubalie, kwa sababu mpira wa wanawake hapa Tanzania hauingizi hata 100. Ni mpira ambao bado tunapigana ili wanawake waje. Na hata ukisema waje, ukiwawekea mabasi kwenda uwanjani hawaji. Unajikuta saa nyingine wamepanda watu wawili na yale mabasi yanalipiwa, au amepanda mtu mmoja. Ukiwaambia waje Bunju hata kuangalia mazoezi hawaji, tofauti na wanawake wa Kimoroko. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanatakiwa hamasa kubwa sana. Wanawake wa Kimoroko wanatoka na watoto wao bado wadogo, kwenda nao katika viwanja kucheza mpira inakuwa kama ni, yani ni kama ametoka outing. Anatoka na mtoto, mtoto anacheza pale mpira, anamaliza, anamchukua, labda anakunywa chai au juisi au nini, anamrudisha mtoto nyumbani. Lakini sisi bado tunahitaji tuupigie kelele, tuusemee sana huu mpira wa wanawake. Sasa nitake kuambia tu kwamba wale ambao wananitisha mimi huwa sitishiki. Ukiacha na mpira, pia mimi ni mwanasiasa.
Kwa hiyo mimi huwa sitishiki kabisa. Kwa hiyo kwamba vile vitu ambavyo wanafanya dhidi yangu au dhidi ya watu wengine, ndio maana nimezungumza na media. Wanatutisha watatuua, kwani hakuna kila binadamu atauonja umauti. Kwa hiyo nataka kuambia kupitia chombo cha habari, waache hayo mambo yao, waniache mimi niombe kura, waniache mimi niwe salama. Wanasimba wenyewe wataamua. Kama wanasimba wenyewe wataamua, mimi basi naendelea na shughuli zangu. Mimi ni mtu wa burudani, kwa sababu mimi najitoa na nimejitoa sana. Nimeacha shughuli zangu nyingi za biashara, za nini, za siasa kwa ajili ya Simba Queen ili kusimamia mpira wa wanawake. Sasa mimi sitotishika, nasema mimi ni Asha Baraka, Iron Lady, nitaendelea kupambana mpaka tarehe 29 itakuwa mwisho wangu. Lakini hichi nimeamua nikisemee kwa sababu ndio propaganda inayotembezwa. Bodi hainitaki, bodi hainitaki. Sidhani kama kuna bodi hiyo, labda hiyo bodi itakuwa ni bodi gani isiyotaka maendeleo. Sijawahi kugombana hata na mjumbe mmoja wa bodi. Ni mtu ambaye nimefanya kazi kwa uadilifu, kwa umakini na nimefanya kazi kwa kujitolea bure. Silipwi mshahara mimi. Mimi nafanya kazi bure na naweza nikasafiri bure kwa sababu napenda sports, nimekuwa ndani ya sports, nataka maendeleo, nataka maendeleo pia watoto wetu wa kike, kwamba mpira ni ajira, mpira ni biashara. Ili wao pia ambao hawakuweza, wacheza mpira wengi wa kike wametoka katika familia za kwetu za kimaskini, ili wapate ajira kupitia mpira wa miguu. Pale nimepambana, wana mikataba mizuri, wana mishahara mizuri, wanaweza. Unapoingia kwenye bodi na wanawake, wanaume wengi, lazima uwe mwanamke jasiri na uwe mwanamke mwenye kujua kujenga hoja na uwe mwanamke makini. Kwa hiyo nawatakia kila laheri na asanteni kwa kunisikiliza.